Na kuweza kuja kuchukua Champions League mpaka akachukua ligi na kuja kuwa timu bora na timu tishio katika bara la Ulaya. Kwa kiujumla, Chelsea kinachoendelea kwenye upande wao ni kwamba wanahitaji muda, mwalimu mpya, wachezaji wengi ni wapya, kwa wanahitajika kuweza kutengeneza chemistry, kwa sababu tunaposema mpira wa miguu ni mchezo wa timu. Yes, ni wachezaji 11 ambao wanakuwa wana muunganiko, sio mchezaji mmoja mmoja kama tennis ama michezo mingine ambayo inahitaji individualism peke yake. Na kingine ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata injury. Unaweza ukamwangalia mtu kama Christian Pulisic, I mean Christian Nkunku ambaye I mean Christopher Nkunku ambaye alikuwa anategemewa kuja kufanya makubwa zaidi ndani ya klabu ya Chelsea. Na vile vile unaweza ukaangalia pia mtu ambaye anaweza akatengeneza experience zaidi kwenye kikosi cha Chelsea, unamzungumzia Thiago Silva, umri wake miaka 39, hawezi kuwa regular starter kuweza kuisaidia timu ya Chelsea. Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kwamba wachezaji wao kama wao, sio mwalimu tena, kuweza kuhakikisha kwamba wayakatae matokeo kuanzia ndani yaje yatoe reflection moja kwa moja kwenye pitch.
Wana.
Hakuna kitakachosaidia unless wenyewe Chelsea from inside waweze kuamua kwamba kuyakataa matokeo ambayo yanaendelea ndani ya timu.